37 kwa ajili ya kutaja na kutembea katika ahadi za Mungu, mwezi wa pili 2025. Zaburi ya 37. Tutasoma kupokezana. Usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusudu wafanyao ubatili. Maana kama majani watakatika mara, kama miche mibichi watanyauka. Umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Umkabidhi Bwana njia zako, pia umtumaini, naye atafanya. Ataitokezea haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngoje kwa saburi. Usimkasirikie afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Ukomeshe hasira, uache ghadhabu. Usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya. Maana watenda mabaya wataharibiwa, bali wamngojeao Bwana ndio watakaoirithi nchi. Maana bado kitambo kidogo, asiye haki hata kuwako. Utapangalia mahali pake, wala hata kuwapo. Bali wenye upole watairithi nchi, watajifurahisha kwa wingi wa amani. Asiye haki hunuia mabaya juu ya mwenye haki na kumsagia meno yake. Bwana atamcheka, maana ameona kuwa siku yake imekuja. Wasio haki wamefuta upanga na kupinda uta, wamwangushe chini maskini na mhitaji, na kuwaua wenye mwenendo unyofu. Upanga wao utaingia mioyoni mwao wenyewe, na nyuta zao zitavunjika. Kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wasio haki, maana mikononi mwa wasio haki itavunjika, bali Bwana huwategemeza wenye haki. Bwana anazijua siku za wakamilifu, na urithi wao utakuwa wa milele. Hawataaibika wakati wa ubaya, na siku za njaa watashiba. Bali wasio haki watapotea, na wamchukiao Bwana watatoweka. Kama uzuri wa mashamba, kama moshi watatoweka. Asiye haki hukopa wala halipi, bali mwenye haki hufadhili ukirimu. Maana waliobarikiwa na yeye watairithi nchi, na waliolaaniwa na yeye wataharibiwa. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, ajapokawia, ajapojikwaa hataanguka chini. Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Nalikuwa kijana, nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake wakiombaomba barabarani. Mchana kutwa hufadhili na kukopesha, na mzao wake hubarikiwa. Jiepue na uovu, utende mema, na kukaa hata milele. Kwa kuwa Bwana hupenda haki, wala hawaachi watauwa wake. Wao hulindwa milele, bali mzao wasio haki ataharibiwa. Mwenye haki watairithi nchi, nao watakaa humo milele. Kinywa chake mwenye haki hueneza hekima, na ulimi wake husema hukumu. Sheria ya Mungu imo katika moyo wake, hatua zake hazitelezi. Mtu asiye haki humvizia mwenye haki na kutafuta jinsi ya kumfisha, bali Bwana hatamwacha mkononi mwake, wala hatamlaumu atakapohukumiwa. Wewe mngoje Bwana, uishike njia yake, naye atakutukuza uirithi nchi. Wasio haki watakapoharibiwa utawaona. Nimemwona mtu asiye haki mkali sana, akijieneza kama mwenezi wa Lebanoni. Nikapita na kumbe hayupo, nikamtafuta wala hakuonekana. Umwangalie sana mtu mkamilifu, umtazame mtu mnyofu, maana mwisho wake mtu huyo ni amani. Wakosaji wataangamizwa pamoja, wasio haki mwisho wao wataharibiwa. Na wokovu wa mwenye haki una Bwana. Yeye ni ngome yao wakati wa tufani, wa taabu, naye Bwana huwasaidia na kuwaopoa.
Huwaopoa na wasio haki na kuwaokoa, kwa kuwa wamemtumainia yeye. Mpendwa katika Bwana, kuna ahadi 15 tulizosoma. Moja, Mungu kwa sababu umeamua kuja kanisani atakubariki wewe na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo unapitia magumu kwa sababu baba yako na mama yako hawakufanya kumtafuta Bwana. Sasa usiruhusu, amua kumtafuta Bwana, kizazi chako kiwe na heri. La pili, subira ndio Ukristo. Watu wengi hawana subira. Unamwomba Mungu, unataka hapo hapo upate. Mungu anahitaji uvumilivu. Usiwe na haraka na mambo ya Mungu. Ukishakuwa umemkabidhi Bwana mambo yako, tulia, endelea kusali, endelea kumkumbusha, kuwa na amani. Mungu atatenda. Mungu hasemi uongo. Jambo la tatu, ukimwona mtu ameokoka, anajielewa, mwangalie sana yule mtu, mwangalie sana, mwisho wake huwa ni mwema, huwa hawafi mapema. Mungu anawalinda mpaka waone siku zao za uzee, na wanakuwa na baraka nyingi na amani nyingi, kwa sababu Mungu ndiyo ngao yao. Jambo la mwisho, unapopita barabarani ukakuta watu wanafanya mambo yao makubwa, usiogope. Muda sio mrefu wanapotea. Wewe mwambie Mungu unataka nini kwenye maisha haya, alafu mkabidhi yeye, na ndivyo itakavyokuwa mwezi wa pili. Tuombe. Sema: Baba, katika jina la Yesu, nimesoma neno lako, ninakushukuru kwa sababu ya ahadi zako. Baba, nimeingia mwezi wa pili na nimo nyumbani mwako, ninakushukuru kwa sababu ni mwezi wangu wa baraka, mwezi wangu wa ushindi, mwezi wangu wa neema. Baba, hutaniacha, utakuwa pamoja nami katika jina la Yesu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti kubwa, Baba, kwa jina la Yesu, ninaukabidhi mwezi wa pili mikononi mwako. Ninaomba Bwana, yale matamanio ya moyo wangu ambayo ni mema, e Bwana, sababisha yakatimie katika jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya mwezi wa pili, kama kuna vita, kama kuna matatizo, kama kuna uchawi, kama kuna matatizo, e Bwana, niepushe nayo katika jina la Yesu. Ninakataa roho ya mauti, ninakataa roho ya ajali, ninakataa roho ya mikosi, ninakataa roho ya balaa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba mwezi wa pili ukawe ni mwezi wa mamlaka sana, ukawe ni mwezi wa baraka sana. Nipe macho ya kuona, e Bwana, ukanifungulie hazina iliyofichika, nami nikauone utukufu wako. Na ndipo asubuhi ya leo, e Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, ninaukabidhi mwezi wa Februari mikononi mwako. Roho Mtakatifu wa Bwana, ongoza hatua zangu, ukanijalie neema, matarajio ya moyo wangu yakapate kutimia. Baba, katika jina la Yesu, ninakataa magonjwa yote mwezi wa pili. Ninakataa kulazwa hospitali mwezi wa pili. Ninakataa kulala nyumbani mwezi wa pili. Ninakataa katika jina la Yesu. Ninapinga roho ya mauti, ninapinga roho ya maradhi, ninapinga roho ya mapepo. Achia maisha yangu, achia roho yangu, achia mwili wangu katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru. Ninatamka ni mwezi wa amani, natamka mwezi wa baraka. Nimeanza mwezi, nitaumaliza katika jina la Yesu. Utakuwa mwezi wangu wa baraka. Sitaombaomba barabarani, bali nitabarikiwa. Kila napoenda nitapata kibali katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru, asante maana umetenda, katika jina la Yesu. Na wote wanaamini umshangilie Bwana na kusema amen. Mshangilie Bwana kwa makofi.